Haya. Ndio huyu ndio sister yake. Umeona?
Okay.
Mm.
Ni yeye. Ni yeye. Ndio. Ndio ako na mtoto.
Ana kuna mtoto ni huyu?
Mbona mtaka kujua?
Ha?
Mbona mtaka kujua? Mimi nishawaambia mtoto wangu
Na si ujibu tu kitu daktari anauliza.
Eh?
hamuoni. Sawa? Hakuna pale mnamuonea.
Tunataka kuona tu kashosho.
Mm?
Mkishamuona.
Tunataka kuona shosho.
Mm.
Ndio ako na mtoto. Sasa hata Whitney hatumuhitaji.
Sawa. Mm.
Ndio.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, Lucky na mamake waliniambia niite Whitney, alafu pia wakasema nitafute daktari. Unajua pia mama ya Lucky anataka kuona mtoto na kuna venye pia Whitney ni kama hataki hiyo story ya kuonyesha Lucky mtoto wake, ama mamake pia anataka kuona mtoto. Yeah, so nimeleta daktari na pia nikaambia Whitney akuje. Though hakuwa anajua kenye namuitia. So yeye amekuja amepata sisi tuko hapa hivi. Nataka tuongee na yeye kwa uzuri kwanza. Akikataa kuleta mtoto so tutachukua hatua. Yeah. So kwaje?
Niko poa?
Poa poa.
Mm.
Mm.
Nisielewi umeniita tena nipatane na huyu mtu kwa nini?
Huyu si mtu.
Nini? Sasa pia umeona si mtu, si ndio?
Si ni baba mtoto wako?
Baba mtoto mnani? Wewe bado unaambia watu wewe ni baba mtoto, si ndio? Au lani?
Wewe uko na joke.
Unataka kufanyiwa nini ndio lani tu huyu mtoto si wako na mwache hii story. Na mama si I guess nilikuwa nishawaambia.
Sasa ulituambia kila kitu, nilitafuta daktari akuja.
Bado hujapunguza mdomo.
Pia umefunzwa tabia ya daktari.
Hmm?
Eh.
Bado hujapunguza madharau.
Wewe nyamaza. Huyu ako na mambo mingi huyu. Achana na yeye.
Eh, mambo mingi uliniwekea.
Ule wapi mtoto?
Mtoto anakusaidiaje? Tulikuwa naye kwa labor room. Hata unajua nilimzalia wapi?
We, daktari.
Daktari uko aje kwanza?
Niko salama sana, nashukuru nimewasili na nashukuru kwa sababu pia umenipigia simu wakati mzuri kwa sababu hata sijakuwa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nimeenda shughuli kidogo Tanzania.
Mm.
Ndio nimerudi tu hivi kurudi tu hivi naona pia umenitafuta.
Mm.
Ndio maana niko hapa na nashukuru.
Mm.
Unajua bali niko mambo hayaharibiki.
Eh, ndio maana hata mimi ukionanga mambo imeenda hivi hivi mimi nakutafuta.
Nashukuru.
But umekuwa busy busy kidogo na nashukuru pia umerudi na umefika.
Ndio.
Wacha tuone venye mambo itakuwa.
Nashukuru sana.
Mm.
Ndio.
So Mama Lucky, ulikuwa unataka pia kuongea na daktari?
Nilikuwa nataka kuongea na daktari. Habari yako daktari?
Niko salama.
Haya, nzuri sana.
Yes.
Salama sana daktari.
Karibu sana.
Ndio.
Nimekutafuta kwa muda sana kwa sababu niko na issue niko na kashushu, niko na kijana wangu Lucky. Sasa na kuna kashushu mahali.
Mm.
Na sasa huyo Whitney, msichana wangu huyo Whitney, sasa amekatalia mtoto.
Ndio.
Sasa ndio nilikuwa nataka unisaidie daktari, unisaidie tu kwa upendo wako niweze kupata au kashushu kangu.
Mm.
Daktari. Nisaidie tu.
Sawa sawa, haina shida kama kesi imefika kwangu. Lakini pia ni kesi ambayo nilikuwa nimeshaipangia mwanzo juu nilijua lazima mara wakati fulani nitakuja kuishughulikia. So usikuwe na wasiwasi. Ikifika kwangu mambo itakuwa sawa sawa.
Utanisaidia daktari?
Mambo haiwezi haribika.
Utanisaidia?
Ndio.
Aya, asante, asante.
Yes.
So Lucky, kuna jambo nataka kuongea pia na daktari.
Mi ningependa kushukuru daktari kwa kufika.
Mm.
Asante sana daktari.
Ndio, nashukuru.
Vile umeona Whitney bado kiburi kiko hali ya juu na tumekuwa tukisumbuana tu hivyo hivyo. Amekataa, hataki kusema mahali mtoto ako, hataki kupeana mtoto.
Ndio.
Nasikia anasema mtoto si wangu, ila mimi sitaki kujua. Mimi mtoto mwenye najua nimekuwa nikilea ni wangu na ndiye nataka kuona. Awe si wangu, awe ni wa sijui ni wa mwanaume mgani, huyo huyo wake ndiye wangu, huyo ndiye nataka.
Mm.
Na sababu Whitney amekuwa na kichwa ngumu, ndio maana imebidi daktari tukuhitaji hapa.
Unajua hapo isikupee shida kwa sababu nimetoka nawe mbali kijana yangu, na nakumbuka nikikwambia kwamba tupeleke mambo step by step.
Kabisa. Na hivyo ndivyo nilikuwa nafuata daktari.
Kuna mambo ambayo yanahitaji haraka na kuna mambo ambayo yanahitaji haraka, na kuna mashamba ambazo zilikuwa zimenyakuliwa.
Yeah.
Nikakwambia tuanze na hapo kwanza lakini nikakwambia baadaye Story mambo ya mtoto bado nitakushughulikia. Na hata
Unajua vile uliniambia mtoto ako mahali ako safe, sikuwa na wasiwasi sana sababu niliona kazi yako vile iko safi na nikaamini as long as mtoto wangu ako safe, hata kama sijamuona nilikubaliana nayo na nikaamini tu baadaye tamtafuta tu.
Ina shida hiyo, nilikuwa nishaona mahali mtoto wako, na baada ya kumsaidia mambo mbili tatu nikasafiri kidogo, na kwa akili yangu nilikuwa nimejua nikirudi Kenya nitashughulika kwanza mtoto apatikane.
Yeah.
Mm.
Sasa hata saa hii mambo yote naweka kando kwanza, nashughulikia mambo ya mtoto ndio nianze shughuli zangu zingine.
Mm.
Sasa hiyo sikupea wasiwasi mama.
Okay, shukrani sana, tunashukuru.
Hiyo hata sifikiri mara mbili. Ndio.
Yeah.
Sasa kwa nini mmeleta Whitney?
Whitney, sasa unajua ni vizuri before uchukue hatua, ni vizuri kwanza tuongee. Unaona, tumpe warning. Kama unaweza pata pia ile time alienda akabadilisha mind akachange akasema nataka nirudishie mtoto. So ndio maana tumemuita hapa atuambie kama amechange mind ama iko namna gani, unaona? Ya ndio tukwambie uchukue hatua sasa.
Ndio.
Yeah.
Hakuna mind nimechange actually.
Mm?
Lakini hakuna mind mimi nimechange.
Mm.
Lakini I made a discovery.
Mm.
So inaona okay, so you know they say an apple never falls far from the tree.
Mm. Mm.
Lakini sasa nimeona kumbe wewe ndio umeinfluence mtoto wako kutafutana na madaktari.
Mm.
And that is not an achievement.
Wacha nikwambie msichana wangu. Whitney, wacha nikwambie. Sasa kama ulikataa kuniletea kashushu, nilitafuta tu njia yenye naweza pata tu.
Na bado sitamleta, sitamleta. Mtafute
Njia
Wewe uone vitu
tu.
tu nimuone
nafanya?
Nafanya nini?
tu.
Mm?
Nimefanya?
Nilitoka ushago ndio nikuwe tu nimuone tu.
Oh.
Eh.
Sasa lakini
Hmm?
Sasa naongelesha mamangu hivyo.
ndio umefunza mamako ama mamako ndio amekufunza?
Mm.
Juu ni collab walai, mimi naona tu ni collab mnafanya hapa.
Naongelesha mamangu hivyo.
So wewe utaleta mtoto ama utaleta mtoto?
So utaki akuwe concerned na mtoto wangu.
Hakuna mtoto analeta.
Eh?
Samahani.
Mtoto ana?
Utaki akuwe concerned na mtoto wangu.
Mtoto ndio tunataka, mtoto ndio tunataka tu.
Daktari unasema aje?
Kuna kitu nilikuwa nataka kueleza kidogo.
Oh.
Mm.
Kwa saizi hata Whitney hana maana sana hapa.
Mm.
Mtoto yangu naomba nisaidie picha ya dada yake mkubwa.
Nani ako na mtoto?
Nisaidie tu picha, kuna kitu nisaidie picha ya dada yake mkubwa.
Mm.
Nataka kuona kidogo tu kuichunguza kidogo, kupiga darubini.
Mm.
Sasa, for information, dadangu hawezi oleka kwako.
Mm. Mm.
Na si daktari ameitisha tu picha.
Anataka kumuonea nini?
Eh? Si ameitisha tu picha.
Mbona anataka kumuona?
Mm.
Akishamuona.
Hadi kupeana picha imekuwa ni story.
Imekuwa story.
Sisi tunataka tu kumuona tumjue.
Oh.
Eh.
Mkishamjua?
Si ni hivyo tu. Tunataka kujua huyu sister yako mkubwa.
Whitney unakuanga nomo kweli.
Kuna mambo nataka kurekebisha mahali.
Unaonaje?
Eh.
Naomba kama unaweza saidia tu tuone.
Mm. Sasa si unatupea tu, unapea daktari, tunamwangalia sisi wote. Eh, kuna mambo nataka kurekebisha kidogo. Si ndio?
Eh, ndio sasa.
Mm.
We sasa ni mtoto yangu, siwezi kufanyia kitu mbaya.
Ni kama alienda akachange akakuwa mtu mzuri hata kama hataki kutupea mtoto. Mm. Picha hujatuwekea picha, wewe umenipea tu simu. Tuonyeshe picha. Bro, unajua sister yake mkubwa?
Hata simjui.
Umjui?
Hajakuwa huku sana.
Eh.
So simjui.
Eh. Oh.
Mm.
Aya. Ndio huyu ndio sister yake.
Ndio.
Mm. Umeona?
Okay.
Mm.
Ni yeye.
Mm.
Ni yeye.
Mm.
Ndio. Ni yeye. Huyu ndiye ako na mtoto.
Nani ako na mtoto ni huyu?
Mbona mtaka kujua?
Eh?
Mbona mtaka kujua? Mimi nishawaambia
Na si ujibu tu kitu daktari
Tunataka kujua tu.
mtoto wangu
anauliza.
Eh?
hamuoni. Sawa? Hakuna pale mnamuonea.
Tunataka kuona tu kashosho.
Mm?
Mkishamuona
Tunataka kuona shosho.
Mm.
Mm.
Huyu ndiye ako na mtoto. Sasa hata Whitney hatumuhitaji.
Sawa. Mm.
Ndio. Nishamaliza. Naweza chukua.
Aya, shika. So huyu ndio kana mtoto. So hata kama hutaki kutuambia mahali mtoto wako, tushajua mahali mtoto wako. So tutadili na huyo.
mtamtoa wapi?
Tutadili na huyo.
Mtamtoa wapi?
Wewe usijali.
Haya.
Sasa unasahau vile daktari alikufanyanga wewe na mamako.
Acha tungoje tuone.
Mm?
Mm.
Daktari.
Mm.
Witu unataka kubishana na daktari?
Mm.
Wacha kubishana na daktari.
Mimi kufika sasa sioni haja ya kubembeleza Whitney.
Mm.
Sababu hata nimemzoea na hizi drama zake na kichwa kiburi. So daktari, decision ni yako sasa.
Tusaidie daktari.
Mimi kitu nataka tu ni mtoto. Tafadhali.
Nishamaliza.
Mm?
Nishamaliza hiyo.
Mm.
Ni vile hamwezi elewa lakini nishamaliza.
Mm. So
Ama mnataka kuprove kama nishamaliza?
Nataka kuprove sasa. Pia unajua huyu hatujamuona, so lazima tumuone, ama utupeleke huko atuende atupee mtoto, at least Lucky aone mtoto wake.
Huyo dada yake huyo.
Mm.
Si mmemwona kwa picha?
Mm.
Nataka nimuite hapa saa hii.
Mm. Akuja hapa.
Itakuwa muhimu sana daktari.
Itakuwa mtafurahia sana daktari.
Itakuwa muhimu sana.
Mm.
Utakuwa umetusaidia sana daktari.
Mm.
Nataka akuje hapa.
Nataka kashushu sana.
Mm.
Akuje, namuita yeye mwenyewe mahali yako.
Mm.
Mahali yako ataacha kila kitu.
Mm. Sasa huyu aishi na mtoto.
Alipeleka kwa dada yake.
Sasa huyu alipeleka kwa dadake, ndio huyu akuwa anafanya starehe zake.
Amemficha huko.
Ameficha huko.
Yeye mwenyewe anajua vitu ambayo.
Kwani Whitney mtoto wangu mlikuwa mnataka kuuza? Kwa nini mnanichezea akili hivi?
Muuza kwani? Sasa kati ya mimi na yeye anakaa kuuza mtoto.
Mbona umeshinda kunizungusha hivi?
Unajua hata ameshangaa.
Mimi nisingenipatia kashushu nikae nako.
Mm.
Ameshangaa nimejua aje ni dada yake ako na mtoto.
Imagine.
Nakuletea mtoto wangu.
Nikae naye mtoto kijana wangu.
Sasa kaa kijana wako kwa hii kuleta. Mimi mbona nimlete kwako? Hata ni ya adapt.
Eti?
Hey. Ka mtoto wake mwenyewe ndo huyu.
Mm.
Ako ileta mjukuu wake. Mimi ni nani nianze kupeleka mtoto? Hata huoni ikai make sense tu kabisa.
Lakini ungeniletea tu, ungeniletea tu.
Wewe mbona kupelekea mamako mtoto?
Hmm?
Ma'am. Hata usibishane na hii ng'ombe.
Ako njiani.
Mm. Ako njiani.
Ako njiani anakuja.
Acha tungoje, acha tungoje kashushu kanakuja kakonje.
Lakini sasa
Mm.
mahali yako alikuwa anaenda soko na alikuwa mbali na nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa unajua nikifanya mimi nafanyanga immediately. Sasa mahali yako nishaita anakuja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa atakuja na mtoto kwanza. Nataka nikuje naye mpaka hapa.
Mm.
Baada ya hapo ndio atupeleke mahali mtoto wako.
Mm.
Hivyo kazi rahisi. Unajua nimekuambia nataka nimalizane na mambo.
Oh.
Nataka nimalizane na hii mambo.
Mm.
Nataka kufanya mambo ingine, niko na mambo mingi.
Mm.
Ndio maana nataka nifanye vitu haraka haraka.
Mm.
Sawa sawa.
Hiyo ni muhimu sana daktari.
Mm.
Hiyo ni muhimu sana.
Ni muhimu.
Hiyo daktari.
So wacha tumngoje akuje tuongee na yeye, alafu umesema atatupeleka mahali mtoto wako.
Ndio.
Tutaenda hadi na wewe, si ndio?
Nitaenda.
Mm. Mm.
Yo, nataka nimalizane na hii mambo.
Mm.
Imenichukua muda lakini ni sawa tu.
Mm.
Ndio.
But sasa pia umefanya kazi mzuri pia tumejua. Yeah, so sasa unaona tushajua sisi yako mkubwa ndiye ako na mtoto.
Sasa tuone kama atakuja.
Ha?
Mm.
Oh, so uamini kama atakuja?
Mm.
Eh?
She's a busy lady.
Eh?
Si kama nyinyi wenye hamna kazi ya kufanya sasa mna expect sijui atatoka kitu yenye anafanya akuja hapa.
Oh, it's a busy lady.
Mm. Mhm.
So wewe ni which lady? Wewe ni lady mgani?
I'm busy tu ndio maana nataka kuwatokea saa hii hapa.
Mm.
Naendelea kufanya hapa nini?
Sasa uzuri si wewe uko na mtoto.
Haya, tutaona kama itakuja juu mtoto ni wangu actually.
Mm.
Na you know the good part is mtoto bado ako under age.
Mm.
Sasa sijui mbona mnajistress.
Mm. Mm.
But anyway, bidii kwenu.
Mm.
Huyo mtoto ni wetu, lazima utatuletea. Huyo mtoto ni wetu. Huyo ni kamjukuu kangu.
Naam, usikuwe na wasiwasi.
Eh.
Huyu daktari namuaminia.
Mm.
Na usikuwe na wasiwasi. Huyo Whitney na hiki kiburi chake atakuja kupiga magoti vile mamake alinipigia magoti.
Mhm. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Na utakuja kushuhudia.
He. Eh. Yaani tunaweza potea kashosho tu hivi hivi kweli? Eh?
Mtoto haendi mahali.
Eh?
Mtoto.
Daktari alisema mtoto ako safe
Mm.
Okay.
na unaona amenisaidia, nimepata title deed za shamba zangu hadi nyumba yenye sikuwa najua mahali iko, so sina wasiwasi.
Okay. Na kwa nini msichana amalizi kifuli yenye ako nayo? Eh? Kwa nini amalizi? Eh?
Huyo msichana na mamake achana nao, lakini.
But sasa si uzuri.
Eh.
Si tushajua mtu ako na mtoto, so huyu ndio tutadili na yeye.
Okay.
Yeye hata kama ameenda ni sawa. So daktari, wacha tumungoje, si ndio?
Ako anakuja, anakuja, anakuja.
Mm.
Nimeona na acha niharakishe yeye, anatuwestia masaa.
Yeah. Unamharakisha?
Acha nimwambie akimbie kabisa.
Sawa. Haya.
Kama kuna jamu aondoe jamu.
Eh. Eh.
Ndio hiyo.
Eh. Oh. Sawa daktari. Hiyo tunaaminia kazi yako. So lazima pia tupate huyu mtoto ndio pia wewe uone mjukuu wako.
Ndio nione mjukuu at least nirudi tena hata ushago sasa at least nikiwa najua niko na mjukuu mahali.
Mm. Usijali utamuona tu.
Unajua hiyo jina mjukuu inajua inakuanga kitu ya sifa.
Mm. Huyu daktari ndiye amesaidia Lucky kupata vitu zake zote, yeye ndiye.
Eh, amenisaidia sana daktari, asante. Eh, asante sana daktari.
Mm? Mm.
Eh.
Nashukuru.